Jana tumekwenda Mkongoro tu tukajionea chanzo cha maji kinapotoka hichi cha RUWASA, lakini tunajua chanzo cha maji ambao maji hapa mnayapata ni ya KUWASA. Tunaona maji yanapatikana hapa, na ishu hapa haikuwa ni maji, ishu hapa ilikuwa ni bili, kwa sababu bili ya RUWASA wao walikuwa wanatoza shilingi 500 kama sikosei. Uniti moja, ndugu zangu, ni tafsiri. Uniti moja inazalisha maji ndoo 50 za lita 20 20, ndoo 50. Ndoo 50 kwa mwananchi wa kawaida huzimalizi kwa mwezi. Unatumiaje maji kwa staili hiyo? Maana yake ukitumia maji vizuri yatakunufaisha wewe mwenyewe. Sasa ni lazima tuwe wa kweli na tuwe wawazi na tusaidiane kuwaelimisha wananchi kwamba maji tulionayo ya KUWASA ni ya uhakika, yanakuja masaa 24, na wenzetu wa KUWASA wamejipanga vizuri kwamba hakutakuwa na mgao, maji yanakuja kila siku, kila wakati yako yanapatikana hapa. Sisi hapa kazi yetu, kwa sababu bei zilishapangwa na sasa hivi mnatumia maji hayo. Sasa tunakwenda kuomba kwa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Jumaa Aweso, waziri wa maji, kwamba kwa wananchi wetu, kwa sababu mradi uko hapo, tunajaribu kuona namna nzuri ambayo bei yake iwe rafiki. Haturudi kule kwenye shilingi 500 kwa sababu uendeshaji wa mitambo hii ni gharama. Bomba likikatika leo ni ishu namna ya kulitengeneza, lakini mashine zikileta shida ni changamoto namna ya upatikanaji wa fedha. Leo hii maji haya yanahudumiwa, lakini gharama inayotumika pale ni ya umeme kuzungusha mitambo ili maji yaweze kuletwa kupampiwa kuja huku. Kwa hiyo kusukuma maji kunahitaji umeme mwingi. TANESCO inabidi tulipe gharama ili waweze kuleta maji. Hatuwezi kukwepa gharama, ndugu zangu.
Mkuu wa wilaya, mimi nikuhakikishie binafsi nina uelewa wa kutosha kuhusu maji ya KUWASA, na hii ni kwa sababu tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka 2022 tulipata fursa ya kukutana hapa na serikali ya kijiji tukiwa chini ya injinia Shawishi akiuleta mradi kuutambulisha kwa mara ya kwanza, na tuliujadili pamoja na serikali ya kijiji na tukaafikiana kwamba mradi unatufaa na tuupokee. Changamoto zilizotokea katikati ni changamoto ambazo sisi tunasema unapopigana, unapocheza timu unatakiwa ujue unacheza na timu gani. Ikiwa ni timu inakushinda uwezo, inabidi utumie akili zaidi. Kwa siasa iliyopigwa inatuchelewesha tu, lakini naamini tutavuka kwa sababu lengo ni kuwatumikia wananchi.
Mradi huu wa Kazegunga Kasaka Msimba ni mradi ambao tumeutekeleza sisi KUWASA, ilhali awali hapa palikuwa pakihudumiwa na wenzetu wa RUWASA, lakini baada ya kupewa eneo hili kutokana na mahitaji ya maji kuwa mengi na kuongezeka kwa makazi, tulipewa kuweza kuhudumia eneo hili. Tumeleta maji tayari na maji yanapatikana. Tatizo ni kwamba watu wanadai kwamba maji yetu ni gharama, wanahitaji waendelee kubaki na maji yale ya kutoka RUWASA yalikuwa yanatoka katika chanzo cha Msimba. Tumejaribu kuwaeleza na kukaa na wenzetu wa RUWASA. Hali inavyoonekana ni kwamba RUWASA kupitia chanzo chao hawawezi kuendelea kuhudumia eneo hili, kwani mahitaji hapa ni makubwa kulinganisha na maji wanayozalisha. Kwa hivyo shida hapa ya maji itaendelea kuwa kubwa kama wao wataendelea kuhudumia. Lakini pia maji yanatoka mbali, lakini na saizi ya bomba iliyowekwa kwa ajili ya kuleta maji hapa imekuwa ndogo kulingana na mahitaji. Hivyo KUWASA kwa sasa tumeleta mradi na upo unaendelea kutoa huduma. Changamoto kubwa ambayo wananchi wa hapa wanalalamikia ni bei, kwani mamlaka tuna taarifu yetu ambayo tumepitishiwa ambayo ndio tunayoitoa kwa manispaa yote ya Kigoma. Kwa hiyo ndio imeletwa na huku kwa ajili ya kutoa huduma ya maji. Wenzetu bei yao ilikuwa ni shilingi 500 kwa cubic mita moja, ambapo sisi cubic mita moja tuliyopitishiwa na EWURA ni shilingi 1300. Mradi huu kwa kweli kwa sasa uko vizuri, unaendelea kutoa huduma katika vijiji vyote vitano vya hiki vitongoji vitano katika hii kijiji cha Msimba, na watu wanapata maji vizuri kwa wakati. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu wananchi wote wa kijiji cha Msimba kupitia vitongoji vyote vitano waendelee kutumia maji, wanufaike na mradi huu wa maji ambao tumeuleta huku kwa ajili ya kuwasaidia. Maji yetu ni salama na ni safi kabisa kwa mahitaji, kwa matumizi ya binadamu.